Ili kukua, kustahimili na kuhimili kila kitu, unahitaji kujua vitu vitatu ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako kila siku. Kitu cha kwanza kabisa ni kama hauna Mungu, hauna matumaini. Lakini pia kama una Mungu, una matumaini mbeleni. Biblia inasema ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Mungu anakuambia yeye ni mwanzo na ni mwisho. Kwa hiyo Mungu ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo kama binti hauna Mungu, it means kwamba hauna mwanzo na hauna mwisho wa maisha yako. Hauna mtu yoyote ambaye anakuongoza hapa katikati. Kwa hiyo kama hauna Mungu, ina maana kwamba hauna matumaini. Unaishi kwa kubashiri tu. Unaishi bila kujua nini ambacho unatakiwa ufanye, nini ambacho kinatakiwa kikuongoze. Labda nikwambie hivyo. Kwa kama matumaini yako umeweka kwenye pesa, it means kwamba hapo ulipoweka matumaini yako hakuna furaha, hakuna matumaini ya mbele zaidi, ila yapo tu ya sasa hivi kwa sababu yapo kwenye fedha. Na je, siku fedha zako zikiisha nini kitatokea? Haujui nini kitatokea. Lakini kama una Mungu kama binti, unajua kabisa kwamba hata nikikosa chochote katika dhiki, katika adha, katika magonjwa, bado Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa sababu amesema kwenye Isaya 43 mstari wa 2 kwamba nitakuwa pamoja na wewe hata katika maji mengi, katika mito haitakugharikisha, katika moto hautakuunguza, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo kama hauna Mungu hauna matumaini, lakini kama una Mungu una matumaini. Hicho ndio kitu cha kwanza. Tunajifunza kwa watu kama wakina Elizabeth, walikuwa wana Mungu na ndio maana kulikuwa kuna matumaini kwamba kuna siku watazaa. Tunaona watu kama wakina Sara walipitia mengi, lakini kwa sababu walikuwa na Mungu, walikuwa na matumaini kwamba ile ahadi ya Mungu kuna siku itatimia. Japo ndio walikuwa wanapitia mambo mengi, kuna muda walikuwa wanakata tamaa, lakini walijua kabisa kwamba ahadi za Mungu ni kweli na amina. Lakini pia kitu cha pili ambacho unatakiwa ujue mwanadada ni kwamba kama hauko tayari kuachilia, hauko tayari kupokea vitu vipya. Najua watu wengi pengine kwenye pointi hii unaweza usielewe, lakini ndio iko hivyo. Yaani kama hauko tayari kuachilia kitu, kama hauko tayari kuachilia maisha yako ya kale, basi hauko tayari kupokea vitu vipya, basi hauko tayari kupokea njia mpya. Kama hauko tayari kuachilia the old vision of you, mtazamo wako wa zamani ule ambao ulikuwa unatazama vile, basi pia hauko tayari kujifunza vitu vipya. Labda tujifunze kitu kwa wana wa Israel. Wana wa Israel walikaa miaka 40. Walikaa miaka 40 njiani wakiwa wanaenda kwenye safari ya kuelekea kwenye nchi yao ya ahadi. Kwa nini? Kwa sababu most of the time walikuwa hawako tayari kuachilia vitu ambavyo walijifunza Misri. Na ndio maana unaona muda ambao walikuwa Musa ameenda kufuata amri alizoambiwa na Mungu huku mlimani, wenyewe huku walitengeneza ndama wa dhahabu. Walijifunza wapi? Walijifunza Misri. Ndio walikuwa wameanza mwanzo mpya, lakini bado uzamani ulikuwa ndani yao. Kwa hiyo kama hauko tayari kuachilia uzamani wako, pia hauko tayari kupokea vitu vipya. Kwa sababu hauwezi kupokea vitu vipya, utakuwa unapokea robo tatu, unarudi zamani. Kama hauko tayari kuachilia tabia yako ya zamani ya kutegemea wanaume ili upate kitu, basi usitegemee kwamba uko mbele kuna matumaini ya wewe kupata mume, kwa sababu bado hujajifunza kumtegemea Mungu. Sasa usitegemee kwamba kuna kitu ambacho utakuta unapoteza muda mwingi sana kukaa kufikiria mambo ya zamani, kukaa kufikiria marafiki wa zamani. Labda nikwambie tu kitu. Biblia inasema kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19, inasema walitoka kwetu, hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. So you need to let your friends go, you need to let hizo tabia mbaya ziende, ili kusudi ujue nini kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kung'ang'ania vitu vya zamani ukiamini kwamba hauwezi kuishi bila hivyo vitu, kwanza unajichelewesha. Wana wa Israeli walijichelewesha kwa muda mrefu kwa sababu kila masaa walikuwa wanaabudu miungu mingine. Mungu akisema wafanye mambo ya magharibi, wenyewe wanafanya mambo ya mashariki. Akisema wafanye hivyo, walikuwa wanafanya. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa wana wa Israeli kuachilia vitu viende. Lakini pia tunajifunza kutoka kwa Hana. Hana alikuwa ni mtu wa huzuni kila siku kwa sababu alikuwa hana mtoto. Lakini siku ambayo aliamua kusema kuanzia sasa sitohuzunika tena, naacha huzuni yangu yote nyuma, naanza safari yangu mpya, Pale ndipo ambapo Mungu alianza kufanya kazi na yeye, na ndo Mungu akampa mtoto ambaye ni Samuel. So you need to let those bad habits go. Unatakiwa kuacha mtazamo wa zamani uende ili kusudi upate vitu vipya. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, kama hauko tayari kunyamaza, hauko tayari kujifunza. Kuna mabinti wengi tuna tabia mbaya na chafu. Unaongea hata kwenye kundi la watu unaongea, hauna hata muda wa kunyamaza usikilize wengine wanasema nini. Na kwa nini unaongea? Kwa sababu unaamini unajua sana kuliko mtu mwingine. Lakini nataka kukwambia kitu Biblia ilivyosema. Mwanamke wa Mithali ni huyu hapa. Ukisoma kwenye Mithali 31 mstari wa 26, inasema hufungua kinywa chake kwa hekima. Tuishie tu hapo. Ufungua kinywa chake kwa hekima. Usiwe tu mtu wa kuongea masaa yote. Ongea pale ambapo ni necessary kuongea. Nimesema kama hauko tayari kunyamaza, hauko tayari kujifunza. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Hata kama kwenye kundi la watu, kuna vingi vya kujifunza kutoka kwa watu, kuna vingi vya kujifunza kutoka kwenye jamii, kuna vingi ambavyo Mungu anataka atufundishe kutoka kwa watu wengine, lakini pia kuna vingi ambavyo Mungu anataka kutufundisha kutoka kwake mwenyewe. Kama ukiwa kila siku wewe ni mtu ambaye unaenda tu na prayer request, maombi tu, unaenda na maombi kumwomba Mungu vitu, lakini haumsikizi Mungu anasema nini, hauwezi kujifunza nini ambacho Mungu anataka wewe ufanye. Kwa hiyo kuwa mwanamke ambaye unaweza kunyamaza. Kuna muda tu ukienda kwenye prayer room yako, you need to say, God, niko hapa na kusikiliza nini ambacho unaniambia. You don't have to say, unajua nini Mungu, leo nimekuja na maombi mengine, I need you to give me a good house. You don't have to do that. Sometimes you need to listen. Unakuta Mungu anakuambia kuna mtu ambaye anakuja, nataka kufundisha moja mbili tatu, lakini kwa sababu unaongea sana, haujui hata nini Mungu ambacho ametaka kusema. Most of the time you'll be like, nataka kulipua, kuharibu na kubomoa. You don't have to do that. Tujifunze kutoka kwa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe pia kuna muda alikuwa ananyamaza, anasikiza wanafunzi wake wanasema nini. Wakina Petro wanaongea, Yesu anasikiza wanachokisema. So you need to learn from Jesus Christ. Hata Yesu mwenyewe alikuwa ananyamaza. Na ndio maana unaona kwenye Yohana sura ya 2, mama Yesu alikuwa amenyamaza, mama yake Yesu akamwambia kwamba divai imewaishia, ufanye muujiza hapa wa divai. Yesu akamwambia sina, hatuna kitu chochote, lakini mama yake alimwambia fanya, alifanya. Kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa kwamba hii inawezekana ikawa ni sauti ya Mungu ambayo imepitia kwa nani? Kwa mama yake mzazi kumwambia yeye. Kwa hiyo you need to understand hivi vitu ladies. Kuongea sio kitu kibaya, lakini usiongee sana. You need kujifunza kunyamaza. Nyamaza. Hata kama unaona una haki ya kuongea, lakini nyamaza. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 11 mstari wa 16, inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kwamba ili kuwa mwanamke wa adabu ni kujifunza kunyamaza, kwa sababu ukijifunza kunyamaza utasikia nini Mungu anachotaka ukifanye, utasikia nini Mungu anachotaka ukitende, nini assignment yako hapa duniani, ni wakina nani ambao wanastahili kukusaidia kwenye calling yako hiyo Mungu aliyokuitia. Lakini ukiwa ni muongeaji sana, ukiwa ni mtu ambaye unazungumza sana, hakuna chenye utapata. Utapata tu aibu, kwa sababu sometimes utakuwa unaongea hata vile ambavyo Mungu hajakuagiza. Ndio maana tunaona kuna watu ambao wanaamka asubuhi, Mungu ameniambia kwamba fulani yuko hivi na hivi, like, lakini ukienda kuomba confirmation kwa Mungu, Mungu anakuambia sikusema hivyo. Kwa hiyo unakuja kugundua mtu aliyatoa wapi, kwa sababu anaongea sana. Na kama anaongea sana, kuna mambo ambayo anayatengeneza kwenye ubongo wake, mwisho wa siku anaona kama Mungu ndiye aliyesema. Kwa hiyo tujifunze kunyamaza, tujifunze kukaa uweponi kunyamaza. Hata Yesu naye alikuwa anatumia muda wake kunyamaza kwenda kuomba na kumsikiliza Mungu. Bye.